السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والحمد دائما لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. صدق الله العلي العظيم. أيها المسلمون الكرام، Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia katika maneno yake matukufu, inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna. Mola subhanahu wa ta'ala ana majina 99. Man ahsaha dakhala aljanna, yoyote atakayedhibiti, atakayehifadhi majina kama haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu kama huyu ameshaingia peponi. Ambalo kwamba jina kubwa ni Ismullahi al-Azam Allah. Jina namba 2 ni Ar-Rahman, kisha na mengine kufuatia. Ni majina ambayo kwamba hupata ladha kwa mwenye kuyasoma. Ni majina ambayo kwamba kila moja lina maana makubwa. Ni majina ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amejichagulia yeye mwenyewe, bimaana ni majina ambayo kwamba ni tauqifia, si kwamba ni ijtihadi ya ulama kwamba tumuite Mola kwa jina fulani, tumuite Mola kwa jina fulani, la, ni tauqif ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi ni kadhaa, mimi ni fulani, mimi ni fulani. Majina kama hayo 99. Tayib, si hayo peke yake, lakini hayo 99 kuna khususia fulani ambayo kwamba haipatikani ila kwa majina hayo 99. Wallahu arrahmanir rahim, الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر إلى آخر الأسماء. Lakini miongoni mwa majina hayo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuna jina Al-Adl. Mola Subhanahu wa Ta'ala ajisifu na ajizungumzia kwamba miongoni mwa majina yake ni Al-Adl, uadilifu. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala atuonesha ndani ya Al-Qur'anul Karim, wama rabbuka bidhallamin lil'abid, kwamba Mola Subhanahu, Mola wako hakuwa ni mwenye kuwadhulumu waja, bimaana yeye ni Al-Adl, yeye ni mwadilifu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala akawatuma mitume salawatullahi alayhim ajma'in, atuambia ndani ya Al-Qur'an, laqad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyaquma an-nasu bilqist, kwamba tumewatuma mitume tukawateremshia kitabu na mizan, liyaquma an-nasu bilqist, ili watu wasimame yula uadilifu. Kwa hiyo Mola abainisha ndani ya Al-Qur'anul Karim kwamba mitume wameteremshwa, miongoni mwa kazi zao ni wapime mambo waviweke katika mizani, iwe vitu viko ndani ya adala. Al-adl ndani ya Al-Qur'anul Karim Mola Subhanahu wa Ta'ala ameileta takriban mara 30, mara 29 kalima cha al-adl bikulli mushtaqatiha, kwamba Mola Subhanahu amekileta kilima cha adl ndani ya Al-Qur'anul Karim mara 29.
Kuonesha umuhimu wa uadilifu katika jamii. Tunataka tuzungumzie al-adlu shar'i, adala ya kisheria ndani ya Al-Qur'anul Karim. Al-adl, Mola Subhanahu wa Ta'ala ameweka al-adl katika kila mahala, lazima kupatikane uadilifu. Mpaka Mola Subhana asema pia hata mkizungumza, wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, na pindi hata mkizungumza basi mufanye uadilifu hata kama wale munaowazungumzia ni watu wa ukaraba. Naam, kwa nini Mola aseme maneno kama haya? Jambo saa zingine laweza likafanywa ni watu wawili, laweza likafanywa na ndugu yako, jambo lile lile likafanywa na mtu mwingine, lakini ikawa kwa kuwa huyu ni ndugu yako, ikawa walifanyia tawili jambo kama lile iwe si kosa, lakini kwa mwingine likawa ni jarima kubwa, ni kosa la kusimamishiwa hadi. Ni nini? Ni kwa kuwa huyu alofanya ni ndugu yako na jambo hilo hilo alolifanya ni ambaye kwamba ni mtu mwingine. Sasa kwa kuwa huyu mwingine ni ndugu yako, basi ikawa walitengeneza jambo kama lile. Mola akatwambia wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, na pindi mkizungumza basi pia zungumzeni kwa uadilifu. Usivunje cheo cha mtu kutumia ulimi wako, sababu ni kwamba humpendi. Ni wangapi ambao kwamba wana mahasin, wana mambo mazuri ya kuzungumziwa, lakini kwa kuwa hatuwapendi basi tutafanyaje? Tutawazungumzia kwa maovu. Ndio hiyo wa idha qultum fa'dilu. Na ni wangapi ambao kwamba kila mmoja yuwajua mtu kama yule ni mchafu, kila mmoja yuwajua mtu kama yule si mzuri, lakini kwa kuwa mtu kama yule ni ndugu yako au ana ukuruba fulani na wewe, basi ikawa kwako ni mtu mzuri sana, wamzungumzia kwa uzuri. Kumekosekana adala. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Tayib, kuna adalatul qawli ni maudhui mapana, lakini tutazungumzia al-adala bil jumla. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya deni pia atuambia pindi mukifanya mukataba, waliyaktub bainakum katibun bil adl. Masala ya deni, pindi watu waandikishiana, umekuja kukopa au nimekuja kurudisha kile ambacho kwamba umenikopa, sheria imetuambia tumuweke katib, mwandishi, mwanasheria ambaye kwamba ni al-adl, ambaye kwamba atakuwa na sifa ya nini? Ya uadilifu. Hii ndio adala ndani ya Al-Qur'anul Karim. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Al-Qur'anul Karim, hata kwa wanawake watu lazima wafanye uadilifu. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Angalia Mola Subhana asema oweni wanawake wawili, watatu, wanne. Kipimo kuoa mtu ni anze na wawili au wanawake wawili, ndio kipimo, wawili, watatu mpaka wanne. Lakini wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kama mtu waogopa kwamba hutofanya uadilifu kwa wanawake, basi oa mmoja peke yake. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, yoyote ambaye kwamba atakuwa na wake wawili kisha akapondoka kwa mmoja, basi atakwenda siku ya Kiyama hali ya kuwa amelemea upande mmoja. Ni nini? Kwa sababu alikuwa alipokuwa duniani wake zake alikuwa mmoja akimdhulumu. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-maili fatadharuha kalmu'allaqa, hamutoweza kufanya uadilifu. Tayib, adala iliyozungumziwa hapa ni adala ya al-hubb, adala ya kupenda, si adala ya kupeka. Iwe kwa huyu mke yule yule, huku na watoto wawili, huku na watoto wawili, lakini mke huyu iwe iwastahiki 2000, mke huyu iwe iwastahiki 1500, ni makosa.
Adala ambayo kwamba Mola Subhana ameizungumzia kwamba walan tastati'u an ta'dilu, ni kwamba ni katika masala ya kupenda. Sote tunajua tarikh, Mtume sallallahu alayhi wasallama alioa wanawake 11, lakini tarikh kila mmoja yajua kwamba mapenzi yake Mtume yalipondokea sana kwa As-Sayyida Aisha. Kwa sababu gani? Ni kitu alhub. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwambia Mola, ya Rab, hadha qismati fi fi'li, hadha qismati, hichi ndio kigawanyo changu cha mapenzi ambacho kwamba nimekigawanya. Allahumma, ewe Mola, usinichukulie kwa kitu ambacho kwamba nakimiliki, yani fi fi'li hadha, kwa haya matendo yangu ninayoyafanya usinichukulie. Fala talumni fima la amlik, ewe Mola usinilaumu kwa kitu ambacho kwamba mimi sikimiliki. Hadha fi'li, Allahumma hadha fi'li fima amlik, ewe Mola, haya ndiyo matendo yangu ambayo kwamba nayafanya kimapenzi kwa jambo ambalo kwa adala ya kupeleka kwa jambo ambalo kwamba mimi nalimiliki. Angalia Mtume alivyosema, kwa jambo ambalo kwamba mimi nalimiliki. Ni kumiliki vipi? Ni kwamba huku wapeleka sawa sawa, lakini fala talumni fima la amlik, usinilaumu kwa jambo ambalo kwamba mimi silimiliki. Jambo ambalo kwamba halimiliki ni nini? Ni alhubla, kupenda. Jubilatil qulub bihubbi man ahsana ilayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba nyoyo zimevutiwa kwa tabia, kwa kumpenda yule ambaye kwamba akufanyia mazuri. Na naam, wewe la una wake wawili, pindi ukienda kwa huyu ukifika tu akuvua kanzu, pengine akuvua kizibao, ashakuwekea maji ya moto, amekuwekea tauli, kisha kwa yule mke mwingine wewe ukienda yote wajifanyia wewe mwenyewe, wewe utampenda yupi? Tilqaiyan jubilatil qulub bihubbi man ahsana ilayhi, nyoyo zavutiwa kwa yule ambaye kwamba atamfanyia uzuri. Sasa tilqaiyan ni mambo ambayo kwamba huwa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Mola, ya Rabb, hadha qismati fi fi'li fi ma amlik, hichi ndo kitendo changu kwa mambo ambayo kwamba ninayamiliki, basi usinilaumu kwa mambo ambayo kwamba siyamiliki. Hadhihi hiya aladala fi nisa, na haijakuja kesi hata mara moja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba huku amefanya huku hakufanya, bali Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni uswa mkubwa katika uadilifu. Mola subhanahu wa ta'ala katika masala ya adala pia ametuambia min janibil hukm, pindi watu wakihukumu, wa idha hakamtum baina nnasi an tahkumu bil adl, pindi mkihukumu baina ya watu basi muhukumu kwa uadilifu. Angalia al-adli ilivyokwenda, adli imeingia kila mahala, adala imeingia kwa baba, kwa wake na hata kwa watoto, na hata kwa watoto ni lazima adala ipatikane. Tayib, yawezekana wewe baba huyu wampenda zaidi, ni yale aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kuna masala ya adala, isiwe huyu utamletea kitu huyu hutomletea, itakuwa ni makosa. Kama ni kwa njia ya zawadi ni masala mengine, kwamba huyu amefanya vizuri ukampatia zawadi ili na huyu afanye, tilka mas'alatun ukhra. Lakini masala ni masala ya adala baina al-aulad, ni lazima ipatikane. Kwa hiyo kadhalika al-adala katika hukumu, katika kupitisha hukumu kwa viongozi, kwa mababa pia nyumbani, pindi kati ya wake, kama mtu umeruzukiwa zaidi ya mke mmoja au na katika mambo mengine, ni lazima adala ipatikane katika kusimamisha hukumu. Niliwatolea nafikiri juma mbili zilizopita za nyuma kisa cha Abdullah ibn Rawaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam amemtuma ende akachukue mali katika Wadi al-Qura, ambapo kama Mtume ameandikishiana nao kwamba ni lazima kila mwaka mulete nusu mtakachokivuna. Abdullah ibn Rawaha akaenda kuchukua mali kama ile, wale mabwana wakataka kumfanyia rushwa. Abdullah ibn Rawaha akamwambia, wallahi Laqad kharajtu min ahabbi nnasi ilayya wa qad ji'tukum wa antum abghadhu nnasi ilayya min alqiradati wal khanazir, mimi natoka kwa mtu ambaye kwamba nampenda kumshinda mtu yoyote, na nimewajilia nyinyi watu ambao kwamba nawachukia, afadhali tawau na nguruwe. Lakini angalia Abdullah ibn Rawaha mwisho awambia wala yahmiluni hubbi iyyah wa bughdhi iyyakum ala an la a'dil, hainipelekei mapenzi yangu kwamba eti nampenda mtumi sana au nawachukia nyinyi sana inifanye mimi nisifanye uadilifu. La, uadilifu lazima usimame mahali pake. Angalia adala, hata si kwamba ati yumpenda mtumi basi achukue zaidi alichoambiwa, la, adala angalia ilivyosimama. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliiba mwanamke wa Kikureish, mwanamke dhatu sharaf, na sote twajua sharia, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, kwamba mtu akiiba sharia ni akatwe mkono. Akaiba mwanamke wa kisharifu, mwanamke mtukufu, sio kisharifu yani min ali baiti, la, yani mwanamke mtukufu wa Kikureish. Sasa mabwana, mmoja katika aliyomwambia, la usikosei, mmoja katika masahaba akamwambia, Rasulullah, inna hadha tasharaf, Rasulullah kumkata mkono mwanamke mwenye utukufu. Akamwambia, waimullah law sarakat Fatimatu binti laqata'tu yadaha, lau ataiba binti yangu Fatima nitamkata mkono. Bimaana nani mbora zaidi ya Fatima? Ni nani mbora kwangu zaidi ya Fatima? Lakini lau ataiba Fatima mimi nitamkata mkono. Angalia adala ilivyosimama. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, innama ahlaka alladhina min qablikum kanu idha saraka fihim ash-sharif tarakuhu wa idha saraka fihim ad-dha'if aqamu alayhi al-hadd. Asema pindi mtu zama zilizopita kilichowaangamiza ni sababu alikuwa wakiiba, akiiba mtu mtukufu wamwacha, lakini akiiba mtu mnyonge husimamishiwa haddi. Kwa angalia adala fil hukmi jinsi ilivyokuwa. Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah ibn Amr ibn al-As kama huyo babake ni Amr ibn al-As, katika masahaba wakubwa. Amr ibn al-As alikuwa yeye ni governor wa Masr, alikuwa ni amil Masr, yeye ndo alikuwa ni msimamizi wa Masr, mali yote akisimamia, yeye ndo kiongozi, kama kusema kiongozi wa Mombasa. Amr ibn al-As kijana chake Abdullah ibn Amr siku moja akazozana na mmoja katika wananchi na katika wanakijiji wanaoketi sehemu kama ile, masala ya shamba, na ikawa yule bwana ana haki zaidi, lakini Abdullah ibn Amr kwa kuwa ni kijana wa kiongozi akampiga yule bwana, akampiga yule mwenzake, kwa maana utanifanya nini? Na babangu ndio rais, utanifanya nini? Wewe tujalie leo kijana cha rais wa kupiga utafanya nini? Ikizidi utaenda msikitini, tutamwombea ya Rabbi mshikishie laana, utafanya nini? Huna la zaidi ya hapo. Lakini yule bwana kwa kuwa ni kijana cha kiongozi akamdhulumu, akampiga. Kijana akachukua sheria, akaenda akamshtaki kwa babake Amr ibn al-As, akaipeleka kesi kwa babake yule kijana. Amr ibn al-As akamregeshea haki ambayo kwamba yule kijana alikuwa amemdhulumu, kisha kesi akaimaliza kimazungumzo tu Amr ibn al-As. Kijana hakuridhika kwa sababu yule amempiga. Kijana akafunga safari akaenda mpaka Madina kwenda kushtaki kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, alikuwa ndio khalifa kipindi kama hicho. Akaenda akashtaki kwa Umar, ya Amir al-Mu'minin, kijana cha khalifa Amil wa Masr Amr ibn al-As ambaye kwamba ni Abdallah amenipiga kwa kesi ABCD. Mtume sallallahu alayhi Umar ibn al-Khattab akamwandikia barua Amr ibn al-As akamwambia, mara hii ukija kuhiji njoo na mwanao Abdallah. Wa fi'lan Amr ibn al-As ilipofika musimu al-hajj akaenda na kijana chake Abdallah. Sayyidina Umar akasimamisha kesi. Kijana ametoka low court, ameona haki yake hakupewa, akaenda high court, akaenda daraja ya juu kushtaki. Sayyidina Umar akasikiliza kesi, akamwambia Amr ibn al-As, ehe, ni kesi imekufikia? Akamwambia naam, imenifikia. Ulihukumu vipi? Niliamaliza tu kwa mazungumzo. Akamwambia la, kijana huyu hajaridhika, Kwa sababu mwanao amempiga. Sayyidina Umar akampatia bakora yule bwana, akaambia hana wewe mlipize. Angalia adala, hakuna kwamba wewe huyu wewe ni kijana cha nani? Kijana cha Amil. Umar amsimamishia hukumu, akamwambia yule kijana hana wewe mlipize mpaka utosheke. Bwana ana hasira, akampiga, akamlipiza, akamlipiza. Sayyidina Umar akamwambia vipi, umetosheka? Akamwambia bado, endelea. Akampiga mpaka yule bwana akatosheka. Akamwambia sasa nimeridhika. Umeridhika? Naam, nimeridhika. Akamwambia hasa mpige na babake. Vipi nimpige na babake? Anasema naam, kwa sababu yeye hakusimamisha haki sawa sawa, mpige na babake. Yule kijana akamwambia ya khalifata Rasulillah, mimi hamu yangu alikuwa ni huyu, nishamalizana naye sasa radhi, nitarejea zangu Masri kwa amani. Mahalu shahidi ni wapi? Angalia jinsi adala ilivyosimama katika jamii. Na naam, pindi adala lau itasimama kisawasawa, basi matatizo katika miji haitokei. Mola Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wa kam min qaryatin ahlaknaha wa hiya dhalima, ni miji mingapi tumeiangamiza pindi ilipodhulumu? Ni miji mingapi tumeiangamiza pindi ilipo dhulumu, pindi walipokuwa hawasimamishi adala, Mola Subhanahu wa Ta'ala akaiangamiza miji kama ile. Sasa pia famili yaweza kuvundika vundika pindi lao hakutosimamishwa adala. Miji itavundika vundika lau kiongozi itakuwa hasimamishi adala baina ya watu wake. Mola tujalie iwe ni waadilifu, ni waadilifu kwa nyumba zetu, ni waadilifu kwa tunaowaongoza, ni waadilifu hata mwalimu ni lazima awe ni waadilifu kwa vijana, mpaka yule mtoto asifahamu kwamba mimi sipendwi, yuwapendwa fulani. Mapenzi yapo kama tulivyoelezea, ni kitu ambacho kwamba haki, lakini isikupelekee mapenzi wewe kutofanya nini? Kutofanya uadilifu baina ya wengine. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.